Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, kama unahitaji kitu muulize mtu mwenye vitu. Kwa kizungu wanasema if you need one you ask one who owns ones. Na wasalimuni nyote tena wapendwa wangu na ndugu zangu, rafiki zangu ambao mmetumia muda wenu wa thamani kunifuatilia katika vipindi vilivyopita, na hiki nacho pia mmeona ni bora tuweze kuungana pamoja. Nawashukuruni sana. Sichukulii poa wewe kutumia muda wako na data zako kuweza kufuatilia masomo na mafundisho haya. Ninakushukuru sana tena sana. Naomba niendelee tena na mafundisho yetu kama ambavyo tumekuwa tunajifunza. Kumbuka hili inaitwa darasa la viongozi, na kwenye darasa la viongozi tunafundishana au kukumbushana namna ambavyo mtu anaweza kawa kiongozi kupitia ushawishi anaoupata kwa kuwahudumia wengine, na tukasema kwamba huduma hii inatokana na kipawa ambacho kila mtu amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwenye darasa hili tunaamini kabisa kwamba hakuna mtu hata mmoja kati yetu duniani ambaye hana kitu. Wote tumekuja duniani, Mungu aliwekeza kitu ndani ya mtu, a special gift, kitu cha pekee ambacho atatakiwa akiserve, ni kama zawadi fulani Mungu alimfungashia ndani yake, ili akija duniani akianza kugawa ile zawadi kwa wanadamu, basi awe na ushawishi katika lile eneo la zawadi yake, na akishakuwa na ushawishi ageuke awe kiongozi. Kwa darasa la viongozi ni darasa ambalo linamhusu kila mmoja ambaye yupo duniani, kwa maana kwamba ana mwili na ana kipawa, na hivyo anaweza kawa na ushawishi, na kwa sababu hiyo yeye ni kiongozi. Kionjo ambacho nimeanza nacho, nimesema kama unahitaji kitu muulize mtu mwenye vitu. If you need one, you ask one who owns one. Katika darasa hili la viongozi tunatamani kujifunza kwa viongozi wengine waliotangulia, na kama waliongoza kwa kutumia ushawishi uliotokana na vipawa, basi huwa tunawafuatilia na kuona vipawa vyao viliwasaidia kwa kiwango gani na walipatapataje ule ushawishi ambao eventually walikuwa nao. Nataka niongee kidogo jioni ya leo bila kukuchosha kabisa, kiongozi mmoja ambaye aliwahi kuwepo duniani na kumbukumbu zake zimedumu mpaka sasa tunavyoongea, na kumbukumbu hizo tunaziona katika kitabu cha Biblia. Biblia ni kitabu au ni maandiko matakatifu yaliyobeba neno la Mungu, yanaaminiwa na watu wengi duniani. Wakristo na wasio Wakristo wanaamini katika maandiko hayo. Sasa kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo. Paulo ni mmoja wa mitume ambao walifanya kazi ya Injili baada ya Yesu kuwa amepaa kutoka duniani, na itakumbukwa mara ya mwisho kipindi kilichopita nilizungumza katika kumaddress, kumzungumzia Paulo ya kwamba japokuwa hakuwa miongoni mwa wale mitume 12 ambao walitembea na Yesu miaka 3.5, waliokula na kunywa mezani pa Yesu, walioambatana naye katika miujiza mbalimbali, lakini Paulo huyu aligeuka akawa ni mtume mkuu katika wale mitume wengine wote, na tukaona kwa kumbukumbu kabisa kwamba ameandika almost nusu ya Agano Jipya katika Biblia tunayoisoma, na tukagundua kwamba Paulo pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mtume aliyekuja baada ya Yesu kuwa amepaa, alifanya makubwa kwa sababu kile kipawa ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake alikichanganya na elimu dunia. Paulo alikuwa ni msomi, mtu ambaye alikuwa ni Farisayo, na ukifuatilia nyaraka zake anatanabaisha kabisa kwamba alikuwa msomi, mtu ambaye ameenda shule ya wakati ule, na kwa sababu ya usomi wake na ile elimu dunia au elimu ya dini aliyokuwa nayo, aliweza kuwa na upeo mpana wa kuijua siri ya Kristo, na kwa sababu hiyo akawa mtume wa mataifa, wakati mitume wengine waliotembea na Yesu na kukaa na Yesu walishakuwa mitume wa pale pale Yerusalemu na maeneo yaliyokuwa ya jirani. Sasa usomi wake huo ulimpa uwanja mpana wa kumtumikia Mungu na kufanya mambo makubwa, na amekuwa kiongozi mwenye mguso ambaye tunamsoma na kumfuatilia mpaka sasa hivi, kwa sababu alikuwa na kipawa akakivika kile kipawa chake elimu.
Lakini leo acha niwapeleke tena mbele tujifunze tena kwa huyu Paulo, kwa sababu ni moja ya viongozi ambao wanastahili kuigwa katika mambo fulani fulani. Sasa katika somo la leo nataka ninukuu maandiko katika waraka wa Paulo kwa Wakorinto kama ulivyonukuliwa katika sura yake ya 15 mstari wa 10, kwa tafsiri ya kusoma kwa urahisi inasema, lakini kwa neema, narudia tena, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ndivyo hivi nilivyo, na neema aliyonipa haikupotea bure bila manufaa. Nilifanya kazi kwa bidii kuliko mitume wengine wote. Andiko hili linanifundisha mimi kitu kikubwa sana, kwamba huyu Paulo tunayemzungumza kwamba alikuwa na kipawa au alikuwa na neema ya Mungu ambayo Mungu aliwekeza ndani yake. Jambo la pili, alikuwa na elimu duni, alisoma, alijibidisha, alikuwa anafahamu vitu vingi. Lakini kumbe jambo la tatu, huyu bwana alichapa kazi. Anaandika mwenyewe, haya ni maneno yake, kwamba nilifanya kazi kwa bidii kuliko mitume wengine wote. Sasa katika darasa la uongozi nataka nizungumze umuhimu wa bidii, umuhimu wa kufanya kazi, kwa sababu tuna kizazi ambacho kimejaa uvivu, kizazi ambacho hakipendi kazi. Utakutana na kijana, utakutana na mtu ana kipawa, labda kipawa chake ni uchoraji, anaweza kuchora, ni uimbaji, ni mwanamuziki, ni mfanyabiashara, ana kipawa cha kusaidia maskini, kulea watoto yatima, ana kipawa cha ushonaji, ana kipawa cha mambo, vipawa mbalimbali, ana kipawa cha kufariji watu, ana kipawa cha kuwajenga watu, ana kipawa cha kuongea, ana kipawa cha uongozi, ana kipawa cha kufanya huduma mbalimbali. Lakini ukimfuatilia maisha yake utagundua ya kwamba amejaa uvivu. Uvivu ndio ambao umepelekea watu wenye vipawa kuishi maisha ya hohehahe, watu wenye vipawa kuishi maisha ya kudharaulika, watu wenye vipawa kuishi maisha ya kuombaomba. Imagine una kipawa lakini unatembea unawapiga mizinga watu. Oya bro, hauna buku 10 ya karibu hapo? Oya nisaidie basi, niazime 20,000. Alafu kiazima 20,000 unapotea. Wana vipawa lakini wanaishi maisha ya hohehahe. Kwa nini? Kwa sababu ya uvivu. Hawapendi kazi. Wakipewa kazi wana a lot of excuses. Katika maisha yetu tunayoishi duniani, nina uzoefu kidogo wa watu ambao tumeishi nao, tunafanya nao kazi, watu ambao hawathamini kazi. Na hata katika maisha ya kawaida, hata kwenye ajira tunazofanya maofisini na kazini, wengine tumeshiriki katika kufanya interview mbalimbali za kuweza kufanya usaili wa kuajiri baadhi ya watu katika maofisi mbalimbali. Moja ya kitu ambacho ni cha kawaida sana maofisini, na mimi nimekutana nacho katika maeneo mbalimbali, watu wakiona tangazo la kazi, jambo la kwanza ambalo wengi wanapenda kuuliza, eti mshahara shilingi ngapi? Unaona tangazo la kazi, anatafutwa kijana wa kufanya kazi hizi na hizi, anatafutwa mtu professional wa kufanya jambo hili na lile. Jambo la kwanza unauliza wanalipa shilingi ngapi? Hata hauulizi nitafanya nini, kazi ni zipi, hebu pasua pasua hii ajira, ni majukumu gani ambayo nitatakiwa mimi niyafanye, deliverables za hii kazi ni zipi? Ili ukishajua deliverables ndipo unaweza hata ukapanga ni kiasi gani unatakiwa ulipwe. Wengi ukiwauliza anakwambia nilipe mshahara kiasi fulani. Ukimuuliza okay sawa, na kulipa kiasi hicho based on what? Hawezi hata kuuza kazi yake, amejaa uvivu, haoni sababu wala thamani ya kazi anayoifanya.
Watu hao wapo wengi, na ndiyo maana kuna kilio na machozi kwa watu wengi. Wamebarikiwa, Mungu aliwafungashia zawadi nzuri ndani yao wakati wanakuja duniani, ambayo hiyo zawadi kama wangekaa wakaanza kuiserve, wakaigawa katika jamii yao, wakahudumu, hao watu wangekuwa ni watu wakubwa, wangekuwa na ushawishi. Ushawishi ungewafanya wawe viongozi, na katika ushawishi ule wangeweza kupata pesa, kwa sababu kama nilivyosema katika moja ya masomo, fedha ni thawabu ambayo mtu anaipata kwa kutatua tatizo la mtu. Zawadi ulionayo itatatua matatizo ya watu. Utakapoanza kuiserve kwa jamii inayokuzunguka, utatatua matatizo ya watu. Ukitatua matatizo ya watu, watu watakupa pesa. Lakini je, una bidii ya kazi? Mara nyingi napenda kuambia vijana na watu wanaonifuatilia, watu wanaweza wakakudharau kwa sababu ya muonekano wako. Wanaweza wasikupende kwa sababu ya background yako, labda hujatoka familia yenye uwezo. Watu wanaweza wasithamini background yako, wasithamini vile ambavyo unavaa, vile unavyotembea. Wanaweza wakadharau hata historia, elimu yako, na pengine hata hauna connection. Lakini mimi ninachokijua, hakuna mtu ambaye atakuja dharau kazi yako. Watakuchukia, na wakisha kukuchukia wataenda kwenye vikao vyao ndani huko, watajifungia, wataanza kukujadili. Atatokea mmoja mwenye chuki na wewe, atasema huyu mtu hafai, tumfukuze ajira, tumwachishe kazi. Lakini kazi yako itasimama katikati yao kwenye vikao vyao. Ile kazi itaanza kuongea, itawaambia kwamba huyu mtu hata kama mnasema mnataka muondoe, lakini mnamuondoa kwa misingi ipi? Kazi yake hii mnaiona? Hii kazi akiondoka huyu nani anaweza kuifanya? Watu wataona, na ile kazi itakutetea kwenye vyumba vya ndani. Haupo, lakini kazi yako itasema. Watu wanaweza kukudharau wewe, lakini hakuna mtu ambaye atadharau kazi yako. Kazi yako ndiyo inayokutafsiri wewe. Na tukisema kazi, tunamaanisha mambo makubwa mawili: kiwango cha kazi unachokifanya. Kama wewe ni daktari, unaona wagonjwa wangapi? Kama wewe uko kazini unafyatua tofali, wewe unafyatua tofali, wenzio wanafyatua tofali 200 kwa siku, wewe unafyatua tofali 20. Kiwango cha kazi unachofanya. Lakini jambo la pili, ubora wa ile kazi, the quality ya kazi yako. Hivyo vitu hakuna mtu anaweza kuvidharau, hakuna. Piga ua ukiwa na kazi yako nzuri, ukaithamini kazi, ukaifanya kwa ubora, hiyo kazi lazima itakutetea na lazima utakuwa na ushawishi na lazima utakuwa kiongozi katika lile eneo la kazi yako. Hata kama ni kufyatua tofali, unaweza ukajikuta unachaguliwa kuwa kiongozi wa wafyatua tofali. Kwa nini? Kwa sababu ya bidii yako. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza hapa ni umuhimu wa bidii. Paulo anasema ni kweli mimi nilipata neema na mitume nao walipata neema, nilipata kibali na mitume nao walikuwa na kibali. Mimi nilikuwa na wito, nilikuwa na kipawa na mitume nao walikuwa na kipawa. Lakini anashuhudia, anasema nilifanya kazi kwa bidii kuliko mitume wengine wote. Kwa hiyo msidhani kwamba nimependelewa mimi kuandika nusu ya Agano Jipya. Msidhani kama nimependelewa mimi eventually kuwa mtume wa mataifa. Msidhani kama labda mimi nimependelewa kuwa na sifa na ushawishi huu nilionao. Hapana, mimi Paulo, mimi nalifanya kazi kuwapita mitume wengine wote. Anachotaka kusema ni kwamba kazi haiwezi kumwangusha mtu, bidii haiwezi kumwangusha mtu. Na tunaposema bidii, maana yake ni ule uwezo wa kukubali kulipa gharama ili ufanikishe jambo unalolitaka. Hiyo ndio inaitwa bidii.
Uwezo wa kukubali kulipa gharama ili ufanikishe jambo unalolihitaji. Kwa hiyo maana yake unaweza ukawa unafanya kazi lakini sio kwa bidii, kwa maana ya kwamba ukikutana na usumbufu kidogo unaacha, ukikutana na usumbufu kidogo unakaa, ukikutana kama makazini huko, kama supervisor wako hayupo unatoroka. Yaani hiyo unafanya kazi lakini sio kwa bidii. Bidii maana yake uko tayari kulipa gharama inayotakiwa ili uweze kufanikisha jambo fulani. Kwa Paulo anasema usifanye tu kazi, fanya kwa bidii. Na mimi leo nataka nizungumze na wewe ndugu mtazamaji, msikilizaji, kwamba bidii itakusogeza mbele. Kipawa chako changanya na bidii, bidii ya kazi. Acha kuwa mvivu, acha kuwa mzembe, weka bidii katika kazi yako. Tupo katika kizazi ambacho ukikutana na watu wanatembea kama wanaumwa, ukiuliza wanaumwa nini, hakuna. They are not busy, hawawezi kukomboa muda, hawawezi kufanya bidii katika kila wanachokifanya. Wanafanya biashara kwa ulegevu, wanasoma kwa ulegevu, wanafanya kazi kwa ulegevu, wanalima kwa ulegevu, shughuli zao zote wanafanya kwa ulegevu. Ndio maana umaskini umekuwa mwingi, wenye vipawa wanateseka, wenye vipawa wapo kwenye shida. Kwa nini? Kwa sababu hawajachanganya vipawa vyao na bidii ya kazi. Na mimi nimekuja kwako nikukumbushe, utatoboa tu kama utaweka bidii katika kazi za kipawa chako. Una kipawa kizuri ndio, umesoma ndio, lakini kama hauna bidii ya kazi, hauwezi kuona matunda ya kipawa chako, hauwezi kuona matunda ya elimu yako, na hauwezi kuwa na ushawishi, hauwezi kuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu una kila kitu lakini mvivu, hupendi kazi, umejaa malalamiko, umejaa manunguniko, umejaa blame, unalaumu watu, mambo yasipoenda vizuri unalaumu. Wewe sio mtu wa kusimama na kukabiliana na vizuizi, wa kutia bidii katika lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu ni bidii tu ndiyo itakayokutofautisha wewe na watu wengine. Wengine watafanya kazi kama wewe, lakini ukiwa na bidii utachomoza, ushawishi wako utakuwa juu na wewe utakuwa kiongozi. Paulo akaweka bidii, akaweka bidii, akaweka bidii, akaweka bidii, huku akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo labda wakiwa wao wamelala, wanakunywa kahawa, wanafanya mambo kikawaida kawaida. Paulo akaweka bidii, japokuwa hakuwa mtume aliyekaa na Yesu miaka 3.5, lakini bidii yake ikamtofautisha na mitume wengine, akapata ushawishi, akawa na ushawishi wa hali ya juu, na akawa mtume aliyeandika sehemu kubwa ya maandiko ya Agano Jipya. Bidii inalipa, bidii inalipa. Bidii pamoja na kipawa vinaweza kukufikisha mbali, lakini bila bidii, nikwambie uwazi kabisa, kipawa chako kitakuwa kama simba asiyekuwa na meno, hakiwezi kuzaa matunda, hakiwezi kusababisha chochote, na utakuwa unaishi maisha ya kulalamika, na siku zote utakuwa unaona kama vile Mungu hakupendi, utakuwa unaona kama vile wengine wamependelewa. Ukikaa unasema labda kuna wengine wameandikiwa umaskini na wengine wameandikiwa utajiri, kumbe hakuna. Kila mtu duniani Mungu alipomtuma alimwekea ndani yake zawadi. Ile zawadi ukiitumia umaskini haupo. Ile zawadi ukiitumia heshima yako iko humo. Zawadi ukiitumia kila unachokihitaji, nyumba yako, gari lako, mke, mme, vyote viko ndani ya zawadi ile. We serve tu hiyo zawadi uone kama utaishi maisha hoyaye, lakini uiserve kwa bidii, utoe hiyo zawadi, tumika kwa bidii, acha uvivu, acha uzembe. Huo ndio ujumbe wangu leo, na bila shaka ninaamini kwamba umemsaidia mtu, na ninaamini kabisa ukifuatana na mimi katika vipindi vinavyofuata na ukagonga hiyo subscribe hapo kwenye hicho kitufe, ukajisajili kuwa miongoni mwa watu wanaopata message hizi mapema kabisa zinapokuwa zimeachiliwa, na uhakika maisha yako hayatakuwa vile ambavyo yamekuwa siku zote, lakini yatabadilika. Na ninakuomba ukisikiliza haya mambo yatie katika utendaji, alafu baadaye tuje tuongee, uniambie kama hayatakusaidia wewe kuwa na ushawishi na kuwa kiongozi mkubwa katika sayari hii ya Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo, Mungu akubariki sana na kupenda upendo wa bure kabisa. Fuatana nami kipindi kinachofuata. God bless you. Shalom, shalom.